Ubora wa ukweli, sabuni ambayo hata kama kwenye maji ya chumvi, yani povu kama lote, iwe maji ya bomba, maji ya kisima, maji ya nini. Na sisi wa Tanzania sio wengi tunaweza kuafford maji ya bomba, tuzungumze ukweli. Wakina sisi tunapendaga shortcut ya kutafuta maji ya chumvi, na tunatakaga sabuni ambayo hata ukifulia katika maji ya chumvi, yani upate results au upate matokeo kama umefulia maji ya bomba. Hatuna uwezo mkubwa, lakini tunataka matokeo makubwa. Sasa ndugu zangu wa Bomet walitazama hilo wakasema tuje na sabuni ambayo hata ufulie maji ya design gani, uoshie vyombo maji, utumie kwenye maji ya design gani, yatakupa matokeo ambayo wote tunayataka. Sabuni ambayo kwa bahati mbaya nasikitika sana, sabuni zingine zilizokuwepo mjini sasa zinaelekea kukosa nafasi. Kweli. Kikubwa nilichowapenda kwa mabwana, kwanza nafikiri walitulia wakaangalia mapungufu ya watu wengine wanaouza sabuni, wakaona wanayumba sehemu gani, wakaja kupitia leo wakafanya vile, wakaongeza na vitu ambavyo wao havifanyi. Of course ukizungumzia sabuni ni kitu ambacho tunatumia sana majumbani sana, kitu cha kila siku. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, haikuwa rahisi tu kukurupuka, lazima ukiangalia useme hichi kitu chenyewe chenyewe. Bidhaa ya Nice One rasmi leo tumetambulisha kwamba inakuwa iko mtaani kote, na mimi kupata dhamana hii ya kuwa kama balozi nawashukuru sana, kwa sababu sabuni yao nzuri. Hata pengine mimi nisingekuwa balozi ingeuza, kwa sababu ina kiwango kikubwa kweli kweli. Kwa vijana wenzangu ambao naamini wako mtaani wana ndoto ya kufanya shughuli tofauti tofauti, aidha kwenye sanaa, kwenye elimu na nini, mimi ningeomba wote, hii ndiyo iwe sabuni yetu. Mama zetu waliokuwepo nyumbani wanaonitazama, dada zetu, shangazi zetu, wazazi wetu, naomba wote hii iwe ndio sabuni yetu. Kwa nini nasema hivi? Kwanza na ujazo tofauti. Unajua kuna sabuni zingine umeona kama wamezijaza zimejaa, lakini ukifungua ndani kuna puto. Humo kuna sabuni kweli kweli. Hata ukichukua kidogo tu ukiweka walete. Lakini ukiacha hivyo pia kwa Watanzania wenzangu, kwa wazazi wetu nyumbani, wote tukisema sasa tunatumia sabuni ni Nice One tu, inaongeza chachu kwa vijana wengine kwamba kesho na kesho kutwa nao wao wakifikia sehemu fulani wapambane katika ndoto zao, waweze kuwa mabalozi wanamuziki wenzangu katika bidhaa tofauti tofauti. Kupitia sabuni ya Nice One ikatuunganishe hata wale ambao tuko katika vitu tofauti tofauti. Tofauti wetu ubaki huko, tukifika majumbani wote team Nice One. Na ukifika pale, unajua sisi jue sio kama tumesoma sana vizungu wa Tanzania, tuongee ukweli. Lakini neno Nice One ni rahisi kila mtu kulijua. Ukisahau jina, waambie tu nipe sabuni yenye picha ya Diamond. Umeelewa? Na naamini kabisa, sio tu kuamini, na nawashukuru sana kwa sababu nchi nzima inatusupport sana, inasupport mimi, inasupport mimi na vijana wenzangu Wasafi. Na nchi nzima ni wasafi. Huwezi kuwa msafi kama utumii sabuni iliyokuwa kweli inaleta usafi. Unatumia sabuni t-shirt yako nyeupe, kesho inakuwa kama brown, si brown hii udongo haieleweki. Yaani unakuja na mtu boxer hayo, tena unaenda kwa mwanamke kuivua unaona aibu. Tena boxer mpya tu lakini umevaa. Je, kama mimi narudiaga boxer sio muongo. Sasa boxer tu ukifua mara moja tu unaenda kwa mwanamke unaona aibu kuivua. Hii unaweza ukaivua taa au zimi taa unawasha wazi. Namna hii na kiboxer tunajiamini kwa sababu nice one. So nafurahi sana na yani imekuwa kitu ambacho nilikuwa natamani niwe balozi kwenye kitu ambacho kweli kina ubora na kweli nakitumia kila siku. Kwa hiyo mimi maneno yangu ni hayo, na nashukuru sana Bomet, nashukuru sana na naamini kila atakayejaribu hii hata naambia wewe fika tu kwenye Instagram yangu tu kwamba bwana Simba nimeitumia Nice One nimekubali. Unazungumzia na washauri nini wasanii wenzangu? Labda tu niseme kitu kimoja, ukweli na uwazi. Ukiwa mkweli na muwazi kitakufanikisha zaidi, kwa sababu napomaanisha ukweli na uwazi, kama nilivyosema mwanzo, mimi Siwezi tu kusema eti brand yoyote kama kitu cha uongo nikakileta mbele ya umma ili mradi tu nimepata balozi. Hapana. Ukiona siku nimekuja hapa mbele yenu nyinyi ndugu zangu waandishi nikawaambia brandi hii, bidhaa hii ni yenyewe, basi nakwambia ni yenyewe. Sina masuala ya ujanja ujanja na uongo, na uongo. Kwa sababu ukiacha maisha ya ubalozi, mimi ni mwanamuziki, mwanamuziki ambaye nategemea Watanzania wenzangu, Wanaafrika wenzangu. Kwa hiyo nikija mimi nikawaletea kitu cha uongo na kukinadi kifua mbele, yaani ni kama kujaribia sehemu zote. Kwa sisi wanamuziki lazima tuwe wa kweli na uwazi. Ukishakuwa mkweli na uwazi, kila mtu anajua kabisa fulani akisema kitu ni cha kweli, wanajua. Nikikwambia hii yenyewe ni yenyewe. Siwezi kukwambia eti sukari afu kaenda kukuta chumvi, hapana. Hii nice one yenyewe na mtu ananiambia yenyewe. Haina maswala sijui eti ukifua unajichubua, unachubuka mikono si unaungua. Haina. Yaani mtu anataka kufua na kwa kama unataka kupigana na ukuta. Haiwezekani. Hiyo ilikuwa experiment yangu kwa kwanza nigia tu nikasema ngoja niende nikachukua jinsi nikaeka. Nikafua niangalie. Maana mwisho wa siku kama haifanyi kitu kizuri, Instagram yangu mimi nitakula mitusi. Nataka hayo mambo. Kwa hiyo bidhaa iko vizuri. Kwa hiyo nachowashauri wasanii wenzangu, tuwe wazi. Mimi ni muwazi. Sabuni ikisema Nice One yenyewe ujue yenyewe kweli. Na wataona watanambia. Wao watakuja wataniambia bwana Simba tunafanyaje sasa? Tumpitishie hata kipoketi kimoja hapo. Si kipoketi.
Shukrani sana Diamond Platnumz, Triple D Triple D. Okay, waandishi natoa nafasi tatu. Maswali.
Vijana wenzangu labda nini wafanye waweze kufika sehemu iliyokuwepo au zaidi ya sehemu iliyokuwepo. Mimi nafikiri kwanza kwenye kujua unataka kitu gani na moyo wako unataka nini. Kama unataka kuwa mwanamuziki, unataka kuwa mchezaji, unataka kuwa mwalimu, unataka kuwa daktari, kujua unataka nini na kuamini katika ndoto yako. Lakini kuamini tu pia inakuwa haitoshi, lazima uifanyie kazi ndoto yako. Ujitume sana, kama unasoma usome sana, uwe mbunifu, uheshimu watu wote, uwapende kila mtu, umuombe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu unajua kila sehemu kuna kwenye riziki hapakosi fitna. Kila sehemu ambayo kuna kazi fulani na special ikianza kufanikiwa pia kila mtu naye anataka kufanya biashara na haizuiliwi. So kumuomba Mwenyezi Mungu na kuongeza juhudi, kutokata tamaa, kwa sababu ili ufanikiwe lazima ufanye kazi kwa juhudi kweli kweli na upambane sana. Kwa hiyo ukiwa rahisi kuchoka hauwezi kufanikiwa. Nikikwambia tu kweli, mimi hapa napoongea na wewe nilikuwa na shoot video jana kuanzia asubuhi saa 4 mpaka asubuhi saa 12 ya leo. Nilipomaliza kushoot video nimerudi nyumbani, nimeegesha tu, nimegongewa ngongongo. Nimeenda ubalozini, nimetoka ubalozi wa Faransa, kutoka ubalozi wa Faransa nimekuja hapa. Yaani hapa nikivua miwani macho yangu ukinitazama hapa kama nimevuta bangi. Yaani mekundu kwa sababu sijalala. Kwa sababu ya kazi nafanya sana. Kwa ina maana vijana wenzangu pia huko, haijalishi uko katika step gani, haijalishi uko katika kazi gani, kwenye hatua gani, ila endelea kufanya kazi kwa bidii. Ile kazi unayoifanya ndio itakupandisha wewe daraja kila siku na kila siku. Lakini pia kuwa na nidhamu na kukumbuka sehemu uliyotoka na kukumbuka na kuheshimu watu ambao wanakuwezesha. Kwa sababu mimi singeweza kufika hapa bila meneja yangu hapa Salam, bila Babu Tale, bila Mkubwa Fella, na nyinyi wa Tanzania, nyinyi mashabiki zangu. Kuna maana kwa namna moja au nyingine lazima niendelee mimi kuwa mnyenyekevu mbele yenu, lazima niendelee kufanya kazi zangu kwa bidii, lakini pia kuwaheshimu na kuwapenda. So hicho ndio kinaweza kufanya mtu kafika mbali. Naamini kila kijana Mwenyezi Mungu amwandikia, kila mwanadamu kaandikiwa fungu lake katika maisha, na hakuna mtu anaweza akakushusha au hakuna mtu anaweza akakukosesha riziki yako kama ameandika Mwenyezi Mungu. Cha muhimu tu fanya kazi kwa bidii, muombe sana Mwenyezi Mungu, jitume, kuwa mbunifu, mpende kila mtu na jitahidi sana kwenye maisha. Usikubali kuwa wewe ndio chanzo wa tatizo lolote. Jitahidi kuwa positive. Hata kama tatizo linakuja au mtu anakuletea tatizo, mwache yeye ndio aanze tatizo. Usiwe wewe wa chanzo cha tatizo, hapana. Ishi katika positive way na Mungu atakusaidia. Amen.
Ya, kuna swali walikuwa wanauliza waandishi pale, swala
Mikataba mbalimbali deals, na wamekuwa waoga kuweka wazi thamani ya mikataba yao, na kwa level uliofikia tukikuona kwenye picha kwenye brand kubwa kama hizi, bila shaka itakuwa ni mkataba mnono. Uone sasa ni wakati sahihi sasa kwa wewe kuonyesha njia sasa, watuambie deal hili lina thamani gani ili makampuni mengine yatie heshima wanapohitaji kuingia mkataba na wasanii. Swali langu ndio hilo.
Naomba nichokoze. Naomba nichokoze kidogo. Huyu ni mwandishi au mtu wa TRA? Anaweza kupata jibu.
Kikubwa na kizuri, faida ya hii sabuni kwenda kuleta msaada mkubwa na kutatua matatizo ya uchafu wananchi wangu. Masuala ya riziki, wakati mwingine hivi vitu tunafanya kwa sababu ya vikifika mtaani basi inasaidia familia zetu, wadogo zetu, wajomba zetu wanaokaa huko Tandale. Kwa hiyo kusema dili na thamani gani sio vizuri, usielewe. Na ila tu cha muhimu kujua kwamba nikikwambia kitu chenyewe ujue chenyewe, nikikwambia hii sabuni jua ni sabuni. Yaani ukiona nimekuletea bidhaa yote nikikwambia yenyewe, basi jua yenyewe na ikimbilia haraka, kwa sababu ukichelewa maduka yanakuwa yameisha. Asante sana.
Yasini, nadhani swali lako ni zuri sana la kutaka kuweza kuwapa elimu watu wengine jinsi gani wanaweza kupata kuweza kufanikisha endorsement au vipi. Swala kila siku sio pesa tu. Kuna sisi tunafanya biashara nyingi sana, tunafanya biashara ya muziki, tunafanya festival, tuna media, vitu vingine. Kuna kitu kinaitwa barter trade. Kiangalie siku zote, usiangalie tu pesa. Ndio maana tumesema tumeangalia bidhaa kwanza, na hii bidhaa tumeanza kuongea nao nakumbuka toka mwaka jana. Tumepelekeshana nao mbele nyuma mbele nyuma mpaka tumekubaliana katika terms ambazo zenye manufaa pande zote mbili, ndio tuweze kufikisha kitu ambacho kwa jamii ambacho kinaweza kunufaisha. Kwa hiyo siku zote usiangalie hela tu. Kwa hiyo wananchi wanapata nini na wewe mbele ya wananchi utafaidika na nini?
Wananchi wanapata kitu gani? Mfano kitu kimoja. Mfano hakuna kitu ambacho kinauma. Mimi t-shirt yangu ya mtumba nimenunua bei rahisi, alafu sabuni ukanunua hela nyingi. Sasa wao kana zitakuwaje? Sio, umeelewa? Kwa sababu kwa mfano kama mimi maisha yangu kwa kweli ambao nyumbani kwetu Tandale ilivyo. Tunaingia pale sokoni Tandale, sijui Manzese kule Ilala, tunanunua nguo zetu za mtumba. Kwa sababu kidogo inakuwa cheap. Sasa ukinunulia sabuni bei ghali na mwanamke anapofua unisulubu. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo Nice One imekuja kwa sisi itatusaidia zaidi. Kuna package mpaka ya jero. Na hiyo package ya jero unaweza kujikuta unatumia mwezi mzima au miezi miwili. Kwa ni namna tu mwenyewe una balance vipi, kwa sababu ukiweka kidogo tu mbovu huo.